Kwa nini hakuipata? Mtu mmoja anasema inawezekana aliposema ngoja ni tume sasa, akasema ngoja subiri kidogo, akachungulia dirishani. Hata hivyo ningekuwa Meede, ningeangalia kama damu zingemwagika na mimi nisingeenda. Hivi hivi hata nikiipeleka hii barua itamsaidia nini Meede? Maji yameshamwagika, yamemwagika. Sasa nifanyeje? Akatulia kimya. Amekufa, walikuta ile barua katika nyaraka zake, hakuwahi tuma. Alielewa kukosoa hakutaleta matunda mazuri. Anasema ingewezekana hata angemkosoa labda angeresign, angeachana nayo. Kwa hiyo Abraham Lincoln alijifunza kulaumu hakuleti chochote, kukosoa hakuleti chochote. Unafahamu mtu fulani ambaye unatamani umbadilishe wewe, najua ni kweli na mimi nakubaliana na wewe, lakini anza na wewe, anza na wewe mwenyewe. Kila mtu ni binafsi kwa namna ya kawaida, na anatamani atambulike yeye ndio yuko sahihi, yeye ndio safi. Kwa hiyo jitahidi usilaumu. Kama unataka leo kuamsha chuki kesho ambayo itaendelea kwa miaka na miaka, laumu, hukumu, cheka mtu. Unapoishi na watu, tukumbuke kwamba hatuishi na watu wa logic, yani wa kisayansi zaidi, kwamba bwana hiki umekosea, hiki ni kweli. Kweli mtu anasema hiki nimekosea, lakini tunaishi na watu wa hisia. Yaani mtu anakosea lakini ana hisia zake ambazo anatamani ziwepo ndani. Nitakupatia mfano mwingine mmoja ambao mtu mmoja anaitwa Bob Hoover. Yeye alikuwa ni fundi wa kutengeneza ndege, lakini pia alikuwa anafanya show mbalimbali za kuhakikisha zile ndege zinatua zinaenda huku na zile show na kuzitesti na kuzijaribu na nini. Alikuwa na kijana wake mmoja mdogo ambaye alikuwa anamfanyia service zile ndege zake. Sasa siku moja akatoka yeye na wengine wawili wamepaa angani. Wakiwa angani huko, injini mbili za ndege zikakwama. Hamna kinachoendelea. Haziendelei kwenda mbele. Ndege ikasimama, injini imesimama juu angani. Akakomaa, akakomaa, bahati mbaya, bahati nzuri, ta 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 ta, ndege ikadondoka. Hawakuumia, lakini ndege ilivurugika, iliharibika balaa. Ndege ya mabilioni na mamilioni. Sasa aliposhuka tu akakumbuka hapa kuna kitu inawezekana hakiko sawa. Akakimbia faster kwenye engine akachungulia, jamaa ameweka mafuta gani bwana? Akakuta ameweka mafuta ya ndege, kwa Kiingereza jet, badala ya gasoline ambayo ni petroli. Ndio maana ndege ilikuwa inatumia petroli. Akajua, kijana kanivuruga hapa, angeniua. Kijana naye amepata taarifa kwamba huko limetokea janga. Alilala nyumbani kwake. Ningekuwa mimi ningekimbia, lakini alilala nyumbani kwake, anaumwa, unajua malaria. Nitafanyeje ndege ya watu? Ana wasiwasi, nimeua, sijui nini kimetokea. Alikapoa huyu Bob Hoover akimsogelea, akienda akasema naomba nikutembelee yule kijana. Alipofika kwa yule kijana, akafika nyumbani kwake, akamshika hivi, akamwambia, kijana, kesho utaifanyia service ndege yangu ya F1 kwa sababu na uhakika hautarudia kosa. Hakumlaumu, hakusema neno lolote baya. Huyu anaitwa Hoover. Nadhani kijana alirudia. Hakurudia. Lakini inawezekana wewe na mimi tukadhani Bob Hoover ndio babu kubwa. Babu kubwa. Yaani Bob Hoover huyu inawezekana ndio babu kubwa wa wote. Nitakupatia mtu mmoja ambaye ni baba lao katika kile kitabu cha maandiko matakatifu Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 Mstari wa 3 na kuendelea anasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke waliyemfumania katika uzinzi, wakamwekea katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Yaani pale pale kamera zetu zikamkamata. Katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Yesu akajibu, akainama, akaandika kwa kidole chini. Na walipozidi kumhoji, aliinuka akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakaanza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Sitaki kusema aliandika nini. Lakini Yesu akainuka asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi waliokushtaki, washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, na mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Nimepata uchungu moyoni nikashindwa kucontrol, kuutawala. Na ndio maana niko hapa kitandani kwako nikiwa na maumivu. Nina vitu nilikuwa nafikiria, lakini kila siku nilikuwa nikikulaumu ulipokuwa ukijiandaa kwenda shule, ukivaa nguo zako, kwa sababu tu ulikuwa umechafuka kidogo usoni kwako. Niliamua kukuongelea vibaya ulipochafua chini. Wakati unakunywa chai asubuhi, wakati unakunywa chai breakfast, ulichafua chafua sebuleni, nikakutukana. Lakini uliweka viko vyako juu ya meza, na ulipokuwa unapaka bata ile siagi kwenye mkate wako, nikakutukana, unapakaje? Unapaka masiagi mengi wewe. Pia nilikuaibisha mbele ya marafiki zako nilipokuwa ukienda zako nyumbani, nikitembea mbele zako nikumwambia, socks hizo ni za gharama sana wewe. Socks za gharama sana hizo. Unajua bei yake? Unachafua chafua tu. Nilikuponda, nikakusema vibaya, nikakusema vibaya mbele ya rafiki zako. Hebu tazama mimi ni baba wa aina gani. Unakumbuka baadaye nilipokuwa nasoma katika chumba changu cha kusomea, ulikuja haraka haraka ukiwa unahisi unaonesha usoni kama una majanga hivi, umeumia, kuna kitu kibaya kimekutokea. Nilikuangalia kwa jicho baya, nikamwambia, unataka nini wewe? Usinisumbue. Haukusema chochote, ulikimbia. Ulipokimbia ukaenda ukanikumbatia, ukanibusu, ukakumbatia mikono yako midogo kwa upendo ambao Mungu amekupatia hiyo mikono yako. Na baadaye ukaondoka ukaenda juu ghorofani. Ndiyo mpendwa wangu, nilipokuwa nasoma nimeshindwa kuendelea. Tabia hii mbaya ya kutafuta kosa kwako ni imenitawala kwa muda mrefu. Je, hii ndio zawadi ya mimi kukuzaa wewe kama mwanangu? Je, ndio zawadi yake? Je, hakuna mambo mazuri uliyoyafanya katika tabia yako, katika moyo wako mzuri, katika yale uliyoyafanya? Alipokuwa anamaliza akasema, hakuna kinachoweza kufanya kazi mtoto wangu jioni hii isipokuwa mimi kulala, piga magoti ni kitandani kwako, nikiaibika, nikiaibika kuomba msamaha. Najua sio kwamba sikupendi, nilihitaji mengi kutoka kwako. Nitaendelea kusema Hata hivyo ni kijana tu, ni kijana tu, na samahani, nimekuchukulia kama mtu mzima. Mara nyingi tunawachukulia watoto kama watu wazima, kwamba wewe vipi? Na hata kama wana behave kama watoto, watoto hawafanani hata siku moja, lazima kuna utofauti. Kwa hiyo kabla hujamsimanga mwanao, sikiliza maneno haya. Kuanzia leo naahidi nitakuwa baba mzuri, nitakupenda, nitafurahi pamoja nao, nitahuzunika pamoja nayo kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu na kwa wema. Jifunze kwamba kufahamu yote ni kusamehe yote. Kadri unavyojifunza kumfahamu mtu, ndivyo unajifunza kusamehe. Kanuni: usikosoe, usilaumu na wala usilalamike.